Asanteni sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Ukuku Ninjaman na ningependa kuomba watu wa Jacaranda ya kwamba mimi kama Ninjaman 2027 nilikuwa nataka ning'ang'ane kama naweza pata kiti ya umoja tu. So nawaomba sana kwa unyenyekevu mnisupport. Nikipata hiyo kiti nitasaidia wengine.
Sauti sijasikia, unasema nini?
Nikienda kwa mada,
Unataka kiti gani?
sitaki kiti, mimi ni MCA Umoja tu, so nawaomba mnisupport. Nikipata hiyo kiti nitasaidia watu wengine venye viongozi wengine wanasaidia watu. Nikienda direct kwa mada, nataka niongelee hii mada ya health. Mr. Speaker, hii mambo ya health kuna pesa imepotea sana kwa serikali Kenya, pesa imepotea na ishafika kwa mwananchi Mr. Speaker. So kumaanisha hiyo pesa si pesa kidogo Mr. Speaker. Nasikia ni a lot of billions of money. So first of all, mimi kama Ninjaman, mimi nikiambiwa pesa imepotea siwezi kataa, kwa sababu Mr. Speaker, ukiangalia sahii Eastleigh ama hapa ndani ya Nasra Mr. Speaker, hawa Wasomali wanaingia Kenya usiku na mchana, na Oria anaingia na anaanza hoteli, anaingia anaanza biashara ya nguo Mr. Speaker. Nimeshangaa sana kama sahii hawa Wasomali wote wamedemolish hiyo hoteli wakareplace ikakuwa hospitali Mr. Speaker. Hii pesa wanatoa wapi? So mimi kama mwananchi wa Kenya nikiambiwa pesa imepotea, already nishajua hiyo pesa kuna venye Duale anafanya biashara na hao Wasomali Mr. Speaker. So Aden Duale inafaa ushikwe na inafaa utoke kwa hiyo docket ya health. Number two, nikiongelea hii mambo ya Singapore Mr. Speaker. Mr. Speaker, Ruto anapea wananchi mwelekeo mbaya Mr. Speaker. Mimi kwa nini mimi nasema hivi? First of all, Mr. Speaker, hii Kenya tulipigania na kuna wenye walitupigania hadi Kenya ikapata uhuru Mr. Speaker. So mimi kwa upande wangu watu wa Kenya we are roughly 40 million Mr. Speaker, na 40 million Mr. Speaker, pesa yenyewe inaweza toa wa Kenya hapa 40 million Kenyans eti waende waishi Singapore Mr. Speaker. Hiyo haiwezekani because first of all kama mimi nimekaa Nairobi kama miaka 3 kama sijaenda nyumbani, na the reason why sijaenda nyumbani Mr. Speaker, sina fare yenye inanitoa Nairobi na inipeleke kwetu Homa Bay. Je, hii pesa yenyewe Ruto atatupea fare yenye itatutoa Kenya na tuende Singapore itatoka wapi Mr. Speaker? Hapo mimi naweka question mark. So ningependa kuambia Mr. William Samoei Ruto alikuja vizuri akaanza mambo ya nini affordable houses. Wakenya wote wakienda Singapore, Kenya hizi affordable houses akina nani wataishi? So Ruto, wacha kutuenjoy bwana, sisi tunapenda nchi yetu, hakuna penye tunaenda, hatuendi Singapore. Na Kenya inanishangaza tena, tukienda Singapore utaanza kukampeni aje tunataka rais huko, ama utakuwa mwananchi eh? Utakuwa mwananchi huko na wale tukienda Singapore watu wa Singapore watatuambia they don't have space for Kenyans. Tutaishi wapi? Tutakuwa chokora huko Mr. Speaker. Hapo Mr. William Samoei Ruto inafaa withdraw hiyo statement ya kuenda Singapore. Sisi kama wananchi tunapenda nchi yetu. Mada namba 3. Namalizia. Nairobi wametaja ya kwamba mtu kama Babu Owino atasimama gavana. Nikasikia tena mwingine anaitwa Kidero, tena nimesikia Sonko, mwingine Bazenga, Mr. Speaker. So mimi kenye inanishangaza, gavana naye tushajua nani anaenda kupata, kwa sababu mimi nikisimama hapa nataka niwaambie ya kwamba 2027 Babu Owino ni gavana wa Nairobi.
Asante Iwalo.
Kwa sababu the reason why governor ni Babu Owino, Mr. Speaker, nilisikia kama mtu hapa anasema Eti kama Embakasi East Babu Owino hajafanya kazi. Je, mimi najiuliza kama wewe unasema Embakasi East Babu Owino hajafanya kazi na huko watu werevu kutuliko Mr. Speaker wanatoa statement ya kwamba Babu Owino is the best performing MP. So je, kama Babu Owino ndo the most performing MP na unasema hajatengeneza barabara fulani, sasa unadhani hizo zingine zinakaa aje? So ningependa kusema ya kwamba Nuru Okanga dakika moja, si wewe pia unasemanga dakika moja.
Spika ndiye anasema.
Mr. Speaker, kenye nasema sisi kama Wajaluo inafaa tukue werevu Mr. Speaker. Kama Nuru Okanga anaweza support Babu Owino na Mjaluo anapinga Babu Owino, hiyo ni uongo Mr. Speaker. Asanteni sana.